سلمت لك أمري ولك في حكمتك مقصد، يا خافي اللطف الذي ماشي لحكمه راد، ربي سواك ما حد على المكروه بايحمد، يا قبلة الآمال يالله يا من رحمتك ماشي لها ميعاد.
سلمت لك أمري.
Warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wakafa wa salamun ala ibadihi alladhina istafa wa ba'd. Baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu jalla jalaluhu na kumtakia rahma na amani za ziada kipenzi chake Mwenyezi Mungu Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. La tahzan, usihuzunike, bado tuendelea na mazuri ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataka tuwe nayo na mazuri ambayo Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam vile vile ametuletea. Katika kipindi kilichopita tulisema kwamba sema Hasanul Basri rahimahullah, tafaqadul halawa, tafuteni utamu katika maisha. Sehemu ngapi? Sehemu tatu. Mkikosa furaha na utamu katika hizo sehemu tatu, basi jueni milango ishafungwa, hakuna sehemu nyingine mtazipata furaha. Hizo sehemu tatu ni zipi? Sehemu ya kwanza, bismillahir rahmanir rahim. Sehemu ya kwanza ni katika kuisoma Qur'an. Kuisoma Qur'ani kuna raha, kuna furaha kubwa sana. Kivipi? Na kuisikiliza Qur'ani vile vile ndiyo kabisa, ndiyo zaidi. Ikiwa kuisoma Qur'ani ni raha, bali kuisikiliza Qur'ani ndiyo raha zaidi. Namaanisha nini? Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema, yule ambaye ataka kusoma Qur'ani kama ilivyoteremsha asome kama anavyosema Abdullah ibn Mas'ud. Siku moja Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam amwambia Abdullah ibn Mas'ud, nisomee na mimi Qur'ani. Abdullah ibn Mas'ud radhiallahu anhu ashangaa, vipi nikusomee Qur'ani na wewe ndio umeteremshiwa Qur'ani? Akamwambia, bali mimi hupenda kusikia kwa mwenzangu. Hii kumaanisha kuwa unapoisikiliza Qur'ani kuna raha unaipata. Ukiisoma ni raha na ukiisikiliza ni raha zaidi. Abdullah ibn Mas'ud radhiallahu anhu akaendelea kusoma Qur'ani mpaka akafika fakaifa idha jina min kulli ummatin bishahid wajina bika ala haula'i shahida. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam mara matozi akaanza kumtoka. Mahali tunapokusudia ni kuwa kuisoma Qur'ani na kuisikiliza Qur'ani ni katika sababu za mtu kuipata raha. Na afdalu dhikri, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema utajo bora ambayo mtu atakamana ashikane nao ni Qur'an. Qur'ani ni sababu ya mtu kupata utulivu wa moyo, kupata raha. Sema nini Allah subhanahu wa ta'ala? Ala bi dhikrillahi tatma'innul qulub. Nyoyo kwa utajo wake Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala zinatulia, zinapata utulivu, zinapata raha kwa kuisoma Qur'ani na kuisikiliza Qur'ani. Katika kitabu chake Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala kina mazuri mingi sana. Miongoni mwa mazuri yanayopatikana ndani ya Qur'ani kuna sura fulani ambazo ziko ndani ya Qur'ani zina fadhila. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tupenda. Sura tukufu ndani ya Qur'ani ni Suratul Fatiha. Hii ndiyo sura ambayo sema Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuna sala ambayo itakuwa haisomi Suratul Fatiha. Ndiyo mama wa kitabu, ummul kitab, ummul Qur'an. Suratul Fatiha, Imam Ibn al-Qayyim al-Jawzi mgonjwa, hakuna tabibu karibu, kumfikia tabibu ni masafa marefu. Nini dawa? Wallahi hakuna dawa zaidi ya Qur'an. Unazilu min al-Qur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lilmu'minin wala yazidu adh-dhalimina illa khasara. Kilichoko karibu yake ni maji ya Zamzam. Aliyechukua maji ya Zamzam akayasomea Suratul Fatiha na akanywa, na ikawa ni sababu ya yeye kuwa katika hali nzuri. Katika mazuri yanayopatikana ndani ya Qur'an, kuna aya tukufu ndani ya Qur'an nzima. Aya yenyewe ni Ayatul Kursi. La ilaha illa Allah. Ayatul Kursi ina faida kubwa sana. Nini faida Ayatul Kursi? Faida ya kwanza, mtu atakayelala na akasoma Ayatul Kursi usiku, shaitani hamkaribii. Takuwa na usingizi mzuri kabisa. Takuwa na usiku mwema usiokuwa na bughdha wala balaa. Nini faida ya Ayatul Kursi? Faida ya Ayatul Kursi, mwenye kuisoma Ayatul Kursi baada ya kila sala tano za faradhi, malipo yake ni nini? Angoje kufa ingie peponi, kwa sababu hakuna atakayeingia peponi mpaka afe mwanzo.
Lazima ufe, ngoja kiyama kisimame uingie peponi. Sijui tutangoja nini sisi? Ayatul Kursi dakika 1 ama 5 baada ya kila sala uisome, ngoje kufa uingie peponi. Na ndiyo aya tukufu ndani ya Qur'an. Katika Qur'ani tukufu kuna sura ambayo ukiisoma kwa wiki moja, siku moja, thawabu zake zaendelea wiki zima. Allahu Akbar. Ni Suratul Kahf. Mwenye kuisoma Suratul Kahf usiku wa Ijumaa, Lailatul Jumaa, kwa sababu sisi Waislamu siku yetu kuingia huwa ni Maghrib. Maghrib ikishaingia ishaingia siku nyingine. Sasa Alhamisi usiku ikishaingia ndo tayari ni Ijumaa. Atakayesoma Suratul Kahf usiku wa Ijumaa, thawabu zake zitaendelea mpaka Ijumaa ijayo. Ikiwa leo ni Alhamisi usiku umeisoma, basi zile thawabu Mwenyezi Mungu atakuletea nur baina aljum'ataini, baina ya Jumaa mbili, mpaka ile Ijumaa itakayokuja. Thawabu zinaendelea tu. Kama hukuwahi kusoma siku ya Ijumaa, basi unaisoma siku ya Ijumaa kabla hajapanda khatibu katika mimbar. Katika Qur'ani tukufu kuna sura ambayo kwamba ni sura ndogo sana, la ilaha illa Allah, ukaisoma mara 10 mpaka ukaimaliza la ilaha illa Allah, unajengewa kasri, unajengewa nyumba ya kifalme peponi. Katika umri wako dakika 5 au dakika 1 zile utakazozijua mwenyewe utakazoziona, uisome sura hii uipate kasri peponi. Ni sura gani? Suratul Ikhlas. Suratul Ikhlas ukisoma, faida yake ya kwanza waipata kasri, wajengewa kasri peponi. Faida ya pili, wapenda na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Angalia sahaba mmoja ambaye alikuwa akisalisha watu akipenda sana kuisoma Suratul Ikhlas. Kaulizwa, watu kenda akamshtaki kwa Mtume sallam, huyu kila kituswalisha usoma Suratul Ikhlas. Akaulizwa, mbona nawe wafanya hivyo? Sema mimi naipenda kwa sababu Suratul Ikhlas yaliyomo ndani yote ni sifa za Mwenyezi Mungu. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad, hakuzaa hakuzalia, wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Yeye ni mmoja, hana mshirika. Sifa za Mwenyezi Mungu zote, mimi basi huipenda hii sura. Basi bishara njema ikaja kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mwambieni huyo sahaba mwenye kuisoma hiyo Suratul Ikhlas akipenda kusoma kila sala, mwambieni kuwa Mwenyezi Mungu ampenda. Katika hadithi nyingine kaambiwa kuipenda kwako imekuwa ni sababu ya wewe kuingia peponi. Katika Qur'ani tukufu kuna sura yenye aya 30, la ilaha illa Allah. Sura hii ilimtetea mtu ambaye alikuwa akiipenda sana, akiisoma, ikawa ni sababu ya yeye kusamehewa madhambi. Wallahi sura hii ina faida kubwa. Jambo la kwanza ni sababu ya kusamehewa madhambi. Jambo la pili ni sababu ya kuokolewa na adhabu ya kabri. Tuna madhambi mengi tuyafanya, mengine tuyajua, mengine hatuyajui, mengine tuyafanya kusudi, mengine tuyafanya bila kusudia, mengine tuyafanya kwa dhahiri, mengine tuyafanya kwa siri. Kwa ajili hii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuwekea sababu ya sisi kutusamehe madhambi yetu. Miongoni mwa hizo sababu ni kuisoma hii sura yenye aya 30 iliyemtetea mmoja katika wema waliokuwa kabla yetu na kumshufaia mpaka akasamehewa madhambi yake. Ni Suratul Mulk. Sura hii tutakana tuihifadhi. Sura hii tutakana tuisome kila siku katika maisha yetu. Mtume sallallahu alaihi wasallam kabla hajalala usiku alikuwa akifanya nini? Jambo alilokuwa akilifanya Mtume sallallahu alaihi wasallam, mwanzo alikuwa akisoma muawadhatain mara tatu mara tatu, akivivia, akijipaka pale anapoweza katika mwili wake, akisoma Suratul Ikhlas mara tatu akivivia. Thumma baada dhalika anasoma Suratul Mulk. Sura yenyewe si nyingine ni Suratul Mulk, tabarakalladhi biyadihi almulk wa huwa ala kulli shay'in qadir. Ni sura yenye aya 30 ilimtetea mmoja aliyekuwa kabla yetu mpaka akasamehewa dhambi zake. Kisha asoma Suratul Sajda kabla hajalala Mtume sallallahu alaihi wasallam, kisha asoma Ayatul Kursi, kisha asoma aya mbili za mwisho ya Suratul Bakra. Nini faida ya kusoma aya mbili za mwisho ya Suratul Bakra? Faida yake ni kuwa atakayesoma, sema Mtume sallallahu alaihi wasallam, katika usiku kisha kalala, kafatahu zishamtosha zile, usiku wake atakuwa na usiku mwema. Sura hii Suratul Mulk ni sura ambayo tunatakana tuihifadhi na tuisome kila siku kabla hatujalala na tuifundishe watoto wetu, kwa sababu itatuokoa na adhabu ya kabri, itakuwa ni sababu ya sisi kusamehewa madhambi yetu. Bali twasema Qur'ani tuihifadhi, lakini zaidi hizi sura ambazo zina fadhila. Katika Qur'ani tukufu kuna sura ambayo kwamba ndiyo kinga ya nyumba yetu kutokamana na mashaitani na wachawi. Sura yenyewe ni Suratul Baqara, nyumba ambayo kwa soma Suratul Baqara shaitani haingii, mchawi hafiki. Mtume sala sallam asema la taj'alu buyutakum quburan, msizifanye nyumba zenu makaburi. Ndani ya makaburi hakusomwi Qur'ani, hakuswaliwi, hakuna lolote. Nyumba zetu ziwe ni nyumba za kusoma Qur'ani. Some Qur'ani kila siku, hasatan Suratul Baqara. Nyumba zetu tuweze kuyafanya mambo mazuri, tuweke taalimu, tufundishane sisi kwa sisi ndani ya nyumba.
Baada ya kupata kile chakula cha kawaida, tupate na chakula cha roho, japo kwa wiki tuwe na siku moja katika nyumba kuna darsa ya mtu na ahli yake na watoto wake, wanaweza kukumbushana mazuri ambayo yanapatikana katika dini yetu. Iwe ni chakula cha roho. Suratul Baqara. Ndugu zangu watazamaji, vile vile katika mazuri ambayo kwamba yanapatikana ndani ya Qur'ani yetu tukufu, kunayo mambo mazuri sana yanayopatikana ndani ya Qur'an. Je, hayo mazuri unayo hamu nayo kutaka kuyajua? Hushangazwa sana na mtu mwenye kutafuta kitabu chengine kisichokuwa Qur'ani, Qur'ani akaiwacha, na Qur'ani ndio mwongozo wa maisha yake. Mazuri yote anayoyataka kwenye Qur'ani atayapata. Hakuna atakalolitaka na atakalolihitajia kwenye maisha alikose ndani ya Qur'an. Ni yapi ambayo ni mazuri yanayopatikana ndani ya Qur'an? Na mtu mwenye kutaka kitu cha kumburudisha, basi Qur'ani yamtosha. Mazuri yanayopatikana ndani ya Qur'ani, jambo la kwanza ni tauhid. Ukitaka kumjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni nani, some Qur'ani, utamjua Mwenyezi Mungu ni nani. Asema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasula an ibudullaha wajtanibu at-taghut. Tumewatuma mitume katika kila umma wamwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kisha wawe mbali na taghut, wamjue Mwenyezi Mungu nani. Mwenyezi Mungu ni As-Sami Al-Basir, la ta'khudhuhu sinatun wala nawm, hasinzii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Al-Hayyul Qayyum, wala hashikwi na usingizi. Kullu man 'alayha fan wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram. Huyo ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu ambaye hashindwi na jambo, akitaka lake jambo husema kun fayakun, kuwa na likawa hapo. Ukitaka kumtambua Allah Subhanahu wa Ta'ala ni nani, rudi kwenye Qur'ani. Katika mazuri yanayopatikana ndani ya Qur'ani ni qasas, ni visa. Ukitaka historia nzuri, rudi kwenye Qur'ani. Nahnu naqussu alayka ahsana alqasas, visa vizuri sana. Tena zile historia isiwe yani ni historia tu vichekesho wala basi yaishe hivyo hivyo, iwe ni mazingatio. Makana haditha yuftara, si mambo tu ya kuelezwa yakaisha hivyo hivyo, au ni vichekesho tu. Iwe ni ibra, ni mazingatio watu waliokuwa kabla yetu. Imekuja visa vingi ndani ya Qur'an. Mazuri yanayopatikana ndani ya Qur'ani ni atabshir bil janna, ni watu kupewa bishara njema. Kitaka bishara njema basi some Qur'an. Wabashiri alladhina amanu wa amilu salihati anna lahum jannatin tajri min tahtiha al-anhar. Wabashiri sabirin, wape bishara njema watu wenye kusubiri. Bishara yao innama yuwaffa sabiruna ajrahum bighairi hisab, watapewa malipo ambayo hayana hisabu. Bishara njema iko ndani ya Qur'an. Wabashiri almu'minin, wapeni bishara watu wenye imani. Watu wenye imani ndio watakaopata faida, ndio watakaonufaika na mauidha. Yule atakayepata faida na kufaidika na mawaidha ni nani? Ni mtu mwenye imani. Wadhakir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin. Mwenye imani ndo atakayefaidika na mawaidha. Asiyekuwa na imani hawezi kufaidika. Mazuri mengine yanayopatikana ndani ya Qur'ani ni maamrisho. Mwenyezi Mungu ametuamrisha waqimu sala wa atu zaka wa aqridullaha qardan hasana. Hayo maamrisho ndio sababu ya sisi kupata saada, kupata furaha tukiyatekeleza duniani na akhera. Ni yapi mazuri mengine yaliyobakia yanayopatikana ndani ya Qur'ani? Je, bado una hamu kutaka kuyajua haya mazuri ambayo yamo ndani ya kitabu chetu kitukufu? Basi mtazamaji, sende mbali hadi wakati mwingine na kipindi chengine tuweze kuyajua haya mazuri ambayo kwamba yaliyobakia yanayopatikana ndani ya Qur'an. Walil hadithi baqiya, na bado mazungumzo yamebakia biidhnillahi tabaraka wa taala. Hadi kipindi chingine tutaweza kuyamaliza yale mazuri yanayopatikana ndani ya kitabu chetu Qur'ani, ili iwe ndiyo sababu ya sisi kushikamana na kitabu, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajalie haya mauidha iwe ni sababu ya watu kushikamana na Qur'ani na wasione kitabu chengine chenye manufaa isipokuwa ni Qur'ani tukufu. Barakallahu fikum wa jazakum.
سلمت لك أمري ولك في حكمتك مقصد.
سلمت لك.